Ndio tunakopelekwa. Akhlaki za nchi hii tunaziona zinavyopotea, na zinapotea kwa sababu moja kubwa: wale waliopewa dhamana ya kusimamia au waliojipa dhamana hawashughuliki na hilo. Nchi hii tulisema ya Waislamu, wazungu walipokuja, hiyo miaka walipokuja Waingereza wameanza kuitawala nchi hii 1890, wakatuweka chini ya wenyewe wanaita mahamia protectorate. Alikuwepo sultani toke 1830 ndio rasmi sultani kaja nchi hii, akaendeleza misingi ya Kiislamu alioikuta, sababu Uislamu nchi hii haukuja na sultani. Ndio maana tunaona kuna msikiti kule Kizimkazi umekuwepo miaka zaidi ya 900 kabla sultani hajaja. Sasa lakini alipokuja yeye kaendeleza hiyo misingi ya Kiislamu, kaeka makadhi, akafanya nini. Lakini Waingereza walipokuja wao wakasema a, nchi hii hapa ilipo pazuri, kwa sababu walitawala Waingereza dunia nzima takriban nchi nyingi, lakini hawakukuta pahala walipotawala pakawa pana ustaarabu, pana nidhamu, pana misingi kuliko Zanzibar. Hizo ndio wenyewe wanavyosema kwenye ripoti zao wenyewe. Hakuna nchi hata moja walioitawala duniani wakaikuta ina misingi madhubuti kuliko walivyoikuta Zanzibar. Na ndio maana na wao wakasema hii misingi hii tuiendeleze, itatusaidia, hatutokuwa na kazi. Ndio maana wakasema kwamba wakaanzisha, wakasema hii mahakama za kadhi zianzishwe rasmi 1897. Wakasema sharia hizi za Kiislamu ziwe ndio sharia mama za nchi. Ikatangazwa rasmi 1908 kupitia sharia ya mahakama ya 1908 kwamba sharia za Kiislamu ndio sharia mama za nchi hii. Hata kuna kesi moja waligombana Mjerumani na Waingereza, wakakubaliana bora tuamuliwe, tuhukumiwe kwa sharia ya Kiislamu, si Waislamu wao. Na hizi jamani, sisemi tu, zimo kwenye vitabu vya kumbukumbu zetu za mahakama. Walikubaliana na wakaamuliwa na wakakubaliana kufata hukumu iliyotolewa kwa sharia ya Kiislamu. Wakapitisha sharia ya kusimamia wakfu 1907 ndio ilipoanzishwa kamisheni ya wakfu, sababu aliona hili jambo zuri. Wakapitisha sharia ya kudhibiti, kuhifadhi kwamba unywaji wa pombe usiwe kiholela, utaiharibu nchi. Wakapitisha sharia 1909. Wakaanza kukataza tembo kali, gongo, na hata hivyo vinywaji vyao wenyewe wakaviwekea utaratibu. Ukitaka kunywa lazima uwe na kibali na lazima uwe raia wa Kiingereza. Raia wa sultani alikuwa haruhusiwi. Tunafahamiana? Hiyo ndio dhamana waliojipa. Wamekuta jambo zuri, wakasema jambo zuri hili, pamoja na kwamba wao si Waislamu, waliendeleze. Lakini leo tunakuta tunauua Uislamu, akhlaki za Kiislamu na Uislamu sisi wenyewe kwa mambo madogo madogo. Mambo leo tumekuwa Waislamu ni ndugu zetu, ni sisi kwa sisi, au sivyo? Leo mtu kasahau aliyosema, alituambia Mwenyezi Mungu kwamba aman hadha alladhi yarzuqukum in amsaka rizqa bal laju fi utuwi wa nufur. Tumelisahau hilo. Leo yuko mtu tayari ende akaibe, adanganye, awe ndugu zake, afanye ghushi, afanye kila aina ya dhambi ili apate cheo. Anadhani kwamba kile cheo chenyewe kwamba kile ndio itakuwa riziki yake, ndio atapata, ndio mapato yake. Kasahau kwamba mtoaji wa riziki mwenyewe Mwenyezi Mungu kajinasibu nayo kwamba riziki ninatoa mimi, nisipokupa mimi atakupa nani? Naam.
Na hata hicho unachokipata ukipate kwa jasho lako kwa njia halali, bado Mwenyezi Mungu anasema si chako, eh? Ndio alivyotuambia usivyo kwenye Suratul Hadid kwamba aminu billahi wa rasuli wa anfiku mimma ja'alakum mustakhlafina, kwamba hata hicho ulicho nacho wewe ni khalifa, umewekewa ukisimamie tu, sio kwamba ni chako hasa, ni chake Mwenyezi Mungu. Sasa wewe Muislamu, lakini leo unakwenda kutafuta machumo kwa kuua ndugu yako, kumfitirisha ndugu yake, kumkosesha haki yake. Kisa nini? Unatafuta jambo dogo unalosema wewe ni kipato. Kipato hicho kama wewe Muislamu kweli kitakufikisha pahala gani? Lakini hilo tunaanza kuzoeshwa. Na kibaya zaidi, viongozi wa Kiislamu leo yameshatokea hayo, wanakatazwa na wanajikataza, wanahofu kuyakemea, haya si sawa. Naam, au sivyo? Na anayekemea anaonekana huyu mbaya, na wasiokuwa wengine wanaogopa, nao tunaogopa kusema kwamba jamani, hii sivyo, hatuwezi katika nchi yetu tukaendeshana hivi sisi Waislamu. Hata tusingekuwa Waislamu, hawa wasiokuwa Waislamu hawaendeshani hivi. Yaani leo tumekuwa ni aibu kwamba eti sisi Waislamu, Mwenyezi Mungu aliyotupa yote hayo, kitabu bora, mwalimu bora, na akatuteua kwamba ni umma bora, lakini leo tumefika pahala jamani, tuna wenzetu hawa wasiokuwa Waislamu ambao sisi ndio tunaopaswa twende tukawalinganie. Leo wanafanya jamani, jambo dogo, kwa mfano tulilolipita, lazima tuwe tuliseme, tumepita kwenye uchaguzi hapa, tukiungana sote tukisema tupite kwa amani. Hajiuliza kwani uchaguzi kitu gani? Si jambo la kuchaguana tu, nani aongoze wenzake. Lakini tukashirikiana tukaomba, lakini ndio tumeyaona yaliyojiri.